Chuma mbili. Na leo kimefanya nini? Kimejidhihirisha. Yule Ateba alikuwa anapigiwa kelele, umeona shughuli ya Ateba. Kibu Denis tayari amesharudi kwenye momentum yake. Kwa hiyo Simba tayari tushaingia makundi, mwaka huu tuna jambo letu.
Ni kama Mwarabu alitaka kutia mchanga kitumbua ticha.
Hii ni kawaida. Nkana walianza kama hivi dakika 5 ametangulia, mwisho wa siku tumekuja tumemaliza shughuli.
Musa Pinpin Camara.
Musa Pinpin Camara, umeona sasa yule ndio maana akaitwa Spider-Man. Yaani ile ndio maana halisi ya Spider-Man. Umeelewa bwana? Mpaka Manula mwenyewe amefanya kupiga nini? Amefanya kupiga makosa. Tuna golikipa. Kwa hiyo watu wanapompa jina yule ni Spider, wanamaanisha ile ndio maana halisi ya Spider. Angalia alivyoruka, hapo angalia alivyorudi, alivyokaa ki Spider-Man. Tuna golikipa msimu huu. Tuna golikipa.
Golikipa.
Saving tatu za maana za wazi kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo upande wa golikipa msimu huu tuna golikipa, sio mchezo. Na ukija kwenye back four vile vile. Katoka nani? Abubakar Hamza, lakini mwisho wa siku amekuja kuingia nani? Karabu. Lakini shughuli ikawa ile ile. Kwa hiyo msimu huu tuna timu. Umeelewa? Wale wanaosubiri muungano wasubirie muungano. Lakini sisi tunachojua muungano ulishapatikana kati ya Tanganyika na nani na Zanzibar 1960 ngapi? 64. Simba haina swala la muungano. Hii ndio Simba tuliokuwa tunahitaji sisi.
Kuna watu kombe la shirikisho huko wanapiga chuma 4 5 kina Berkane kwa kichwa.
Inategemea unacheza na nani. Umeelewa? Sisi tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Yule namba 9 unayemwona alikuwa anacheza bottom. Umeelewa? Unapomzungumzia Mabru, ina maana ni mchezaji ambaye alitakiwa bilioni 2. Vilabu vitatu hapa Tanzania, vilabu vikubwa, vilabu vitatu vyote vilikuwa vinamhitaji Mabru. Lakini mwisho wa siku wote tumemkosa, amebakia nini? Elia Tripoli. Kwa hiyo ni wana wachezaji wakubwa mno.
Amesema Mabululu sio mshambuliaji yoyote, lakini ameweka mpira kwenye kimia leo.
Nani alosema sio mchezaji?
Wana Simba walisema
Hao upande wa pili ndio wanataka kuishusha hadhi nani? Kuishusha hadhi timu ya Real Tripoli ili ionekane Simba inacheza na timu dhaifu. Wewe umeona mechi ya jana. Hivi ukiamua ile mechi ya leo na mechi ya jana, ukiamua chagua mechi ya klabu bingwa, kama hujaambiwa wewe unaweza ukasema mechi ipi?
mimi sijaona mechi ya jana tu.
Au ile mechi iliyochezwa Tripoli kule, ukiamua ile pale, alafu uchukue ile mechi iliyochezwa Ethiopia, ukaamua chagua mechi ya klabu bingwa yenye ya klabu bingwa, utachagua mechi gani? Umeelewa? Yaani hii mechi inawezekana isije kajirudia tena. Yaani huo ndio uhalisia.
Kicha, hebu tuambie ulipopata goli kwanza wewe ulijisikiaje? Dakika za mwanzoni kabisa.
Mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu najua story ya Simba. Simba na Nkana sawa 2019. Sawa, ilianza kama dakika 5 akapata goli. Mwisho wa siku Mkude akaturudisha hapo mchezoni, Kagera akaweka goli la pili, Chama anakuja kumaliza goli la ngapi? Goli la tatu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Mechi na AS Vita 4-1, AS Vita alitangulia. Mechi ya AS Vita 2-1, AS Vita alitangulia. Kwa hiyo mechi zote ngumu, lazima watangulia, sisi tunakuja nyuma. Mwanaume siku zote uanzaji, anaanza ni nani?
Ticha maneno.
Umeelewa? Nani ana ticha? Nakwambiaje? Mwanaume huwa haanzi. Ukimwona mwanaume anaanza ana matatizo. Mwanaume huwa anakuja nyuma. Anaanza ni mwanamama, afu mwanaume ndo anakuja anamalizia.
Kwa hiyo leo mwana mama alikuwa nani, mwana baba alikuwa
Wewe sasa angalia alianza nani? Umeelewa? Alianza ndio mwanamama. Mwanamama anatangulia. Alafu mwanaume ndo anamalizia leo.
Lionel Ateba, Lionel Messi mnavyomuita yenyewe. Unamzungumziaje kiwango chake siku ya leo?
Nilishakwambia ukimwona mchezaji ana DNA tatu. Ana DNA ya kwanza ya Latin America, kuna jina la Lionel Messi mle ndani. Umeelewa? Ana jina la mchezaji wa Ulaya, mchezaji bora wa Ulaya. Umeelewa? Ambaye ni Cristiano Ronaldo. Sawa. Alafu ana jina la babu yake ambaye anaitwa Ateba, mwamba wa Afrika aliyekuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni miaka 60. Kwa hiyo amebeba DNA tatu, amebeba DNA ya Latin America, amebeba DNA ya Ulaya, amebeba DNA ya Afrika. Yule ndo Ateba sasa. Yaani leo nimemsahau kabisa. Umeelewa? Nimemsahau kabisa Mugalu. Yaani Mugalu ndio, yani design ya Ateba ile ile. Kasoro ya Ateba ameongeza uwezo wa kupiga na kulijua goli. Lakini uwezo wa kukaa na mipira. Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne wote anakaa nao.
Anapiga shoot.
Umeelewa? Na kungosa ile offside anazopiga yule mpumbavu yule Rasmeni. Umeelewa?
Leo tu walikuwa wanakufa wa chuma 5 mpaka 6. Umeelewa?
Mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma, kiwango chake ticha.
Lazimeni wao yule.
Wamempiga miba kidogo. Umeelewa? Si unajua upande wa pili huko wamemtia miba kidogo, lakini miba yao tunaenda kuichomoa. Miba yao ni mifupi. Umeelewa? Lakini leo Kagoma ameonyesha kwamba yeye kweli alikuwa nani? Alikuwa ndiye man of the match, ndio mgeni rasmi wa mechi. Yaani leo ndio alikuwa jaji mkuu. Hawa watu walitukosea. Sawa, hapa ameletwa mahakamani na niliwaambia hapa mmekuja mahakamani. Sisi huwa hatumpigi mtu, haturushi mawe wala hatuna time ya kupiga wachezaji wenu. Hukumu itaenda kupatikana on the pitch. Umeiona hukumu ile. Na nilikwambia jaji namba 1 ni Kagoma. Jaji namba 2 Musa Kamara, jaji namba 3 ni Ateba. Tajiri ambaye hajafanya shughuli humo ndani.
Wote majaji hapa. Wewe nani ambaye amefanya shughuli?
Hakuna. Umeelewa? Ubaya! Ubaya! Yaani huu ndio ubaya ubora. Umemwona Mpanzu? Umemwona Mpanzu? Wale wanaokaa na barabara pua wale, bosi ana hela, bosi ana hela. Mtoto huyo ameshuka na vogi hapo. Umeelewa? Ameshuka na vogi leo Mpanzu, walikuwepo juu pale. Kazi wanayo.
Namba nayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa namba hapo.
Mpanzu akose namba. Mpanzu akose namba.
Nasema Simba ya moto imekamilika kila idara ticha.
Yaani aliyokuwa ndani moto, aliyokuwa nje moto.
Sasa mzuri
Yaani Simba hii unavyoiona kama Man City. Umeelewa? Yaani anayetolewa Man City, yaani unaomba yule anaoingia akae huko huko yule aendelee.
Man City ya Pep Guardiola.
Umeelewa? Ya Pep Guardiola ndio Simba hii. Umeelewa? Na mfano bora umeona. Anatoka Dennis anaingia nani? Barua, Barua ameenda kufanya nini? Yaani hiyo ndio Simba. Sio Sio wale wazee wazee mpaka unakutana na vijitimu vidogo vidogo havina mpango.
barua.
Kina nani hao?
Mechi haina hazi. Yaani kama ungecheza hapa jana ingekuwa aibu, uwanja wote ungekuwa mtupu.
Usafishe.
Kama uwanja wa watu 10,000 umeshindwa kujaa kule, umeona leo wanaume hivi ungetubeba sisi ukatupeleka uwanja wa Amani tungekaa Tungekaa mpaka juu hapa.
Tunajaza uwanja. Sisi tunajaza uwanja.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna jambo letu, tunapoambia ubaya ubora tunamaanisha tushatoka kwenye pre-season. Umeelewa? Sasa hivi sasa ndio tumeanza kucheza mechi.
Kucheza mechi. Unaiona wapi sasa Simba kuelekea kombe la shirikisho?
Shirikisho si finali mwaka huu tunaenda kulibeba kombe. Yaani mwaka huu hatuna mjadala.
Hamna mjadala.
Hatuna mjadala.
Unaambia nini kwa kumalizia na Simba wenzako kuelekea hatua ya makundi?
Tusifanye fujo, tuendelee kusupport timu yetu, tununue jezi zetu ndio uniform zetu. Umeona leo uwanja ulivyopendeza. Watu wote wana jezi. Jezi mpya, jezi zenye hadhi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusupport timu yetu na tuipe timu utulivu. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe.
Hebu tuambie.
Mchome.
Hasa kama yule Mchome si shangingi.
Si anazungumzia mpira naye.
Shangingi anazungumzia mpira.
Mpira ni Yule shangingi huyu.
Hakuna mpira.
Umeelewa? Yaani yule ni shangingi. Simba siku zote huwa tuna prove practically. Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi wakiongea sisi tunakuja tunatoa shughuli kama hivi. Mchezo umeisha.
Bwana GBC nani umeona Kibu D? Mmemsamehe.
Nilishakwambia Kibu Denis akirudi kwenye uhalisia wake hawezi akakosa namba.
Huu ndio uhalisia wake.